Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Matumaini yangu kwamba u buheri wa afya leo Jumatano ya Machi 13 ya mwaka 2019. Hii ni MCL Digital na kipindi ni MCL Magazetini, nakupa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu matatu ya siku hii ya leo. Kama kawaida, gazeti ni Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Mimi naitwa Exaudi Mtei na moja kwa moja tuangazie kilichoandikwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ukurasa wa mbele kabisa umeandika bajeti mpya shilingi trilioni 33 ni ongezeko la bilioni 620 kutoka bajeti iliyopita. Uchambuzi mzima mwelekeo wa bajeti ya mwaka huu utasoma kwenye Mwananchi, habari yake kubwa leo kwenye ukurasa wa mbele kabisa. Lakini habari ya pili wameandika Rais Kagame adai Uganda ilitaka kumpindua. Utasoma habari hiyo, ni mwendelezo wa kutupiana maneno kati ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na rais wa Rwanda Paul Kagame. Kwenye Mwananchi wameandika kwa ukubwa kabisa habari hiyo, unaweza kujisomea ukafahamu zaidi. Lakini habari nyingine ya tatu kwenye Mwananchi wameandika ajali 9 za ndege kubwa zilizotikisa dunia miaka 10 iliyopita, ni baada ya ile ajali ya Ethiopia Jumapili. Leo wameandika ajali 9 kubwa za ndege. Unasoma habari hiyo na historia ya ndege, ajali za ndege duniani kwa miaka hiyo 10 iliyopita kwenye Mwananchi la leo. Habari nyingine ya kisiasa kwenye Mwananchi wameandika uamuzi wa Lowassa waibua kumbukizi ya mzee Kingunge. Ni habari imeandikwa kwa upana kabisa kuhusu aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Ngoyai Lowassa kuhamia CCM na wamemfananisha na kumbukizi ya mzee Kingunge. Kwenye Mwananchi ya leo wameandika habari hiyo kwa ukubwa kabisa. Lakini kwenye Mwananchi pia leo ni siku ya Jumatano, kuna makala zako za kisiasa pale katikati kwenye jarida lako la siasa utapata habari zako nyingi kabisa za kisiasa na wanasiasa kwenye gazeti lako la leo. Tuangazie gazeti la Thecitizen. Habari yake kubwa leo bado ni ya bajeti, mwelekeo wa bajeti pale Dodoma imesomwa jana. Wameandika serikali yapanga kuongeza bajeti ya shilingi bilioni 620, ni bajeti ya shilingi trilioni 33. Utasoma habari hiyo kubwa kabisa kwenye Thecitizen. Pia wameandika kwa uchambuzi mkubwa. Lakini habari nyingine wameandika mpango mpya wa kidiplomasia kurekebisha uhusiano kati ya Uganda na Rwanda. Ni uhusiano kati ya nchi hizi mbili umeonekana kwa siku za hivi karibuni kuyumba. Sasa kuna mpango mpya kabisa wa kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili. Kwenye Thecitizen wameandika kwa ukubwa kabisa mpango huo umeanzia kwa nani na unafanyikaje ili kunusuru uhusiano wa nchi hizi mbili. Habari ya tatu wameandika purukushani na vituko katika mkutano wa Lipumba. Ni baada ya jana kafu ambayo inatambulika na msajili ambayo ni ya Profesa Ibrahim Lipumba kufanya mkutano wake mkuu na kuzuiliwa, lakini baadaye kukubaliwa kuendelea kufanyika. Utasoma purukushani zote kwenye Thecitizen la leo, wameandika habari hiyo kwa ukubwa kabisa kutoka Dar es Salaam. Ndani ya habari za michezo kwenye Mwanaspoti leo habari ni nyingi, lakini zimesalia siku chache kufikia mchezo kati ya Simba na AC Vita ya Kongo siku ya Jumamosi saa 1 kamili kwenye uwanja wa Taifa. Mwanaspoti wameandika ndani ya Taifa Simba wanapenyea hapa. Tusoma habari hiyo, uchambuzi mzima wa mchezo huu ambao ndio tiketi pekee ya Simba kufuzu hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika siku ya Jumamosi. Habari na uchambuzi mzima wa mchezo huo, mwelekeo wa Simba, kikosi chake pia kwenye Mwanaspoti la leo wameandika kwa undani kabisa. Lakini habari ya pili kwenye Mwanaspoti wameandika Yanga yapanguliwa nje ndani. Utasoma habari hiyo ya timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africa imepanguliwaje nje na ndani, utasoma kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini baada ya Zidane kurejea kwenye klabu yake ya zamani ya Real Madrid kama kocha baada ya kuondoka kwa msimu uliopita, Mwanaspoti wameandika Zidane anasepa na kijiji. Tetesi za Zidane kuanza kusajili upya kwenye klabu hiyo zimeanza kuenea. Utasoma tetesi hizo zote kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini habari nyingine kubwa ni rafiki wa Samatta afichua kila kitu. Mshambuliaji wa Genk huyu Mbwana Samatta Mtanzania, rafiki yake amezungumzia masuala mengi sana kuhusu mchezaji huyu wa kimataifa kwenye Mwanaspoti. Habari hii ipo kwa undani kabisa. Uchambuzi mbalimbali za michezo ya kimataifa, matokeo ya michuano ya UEFA ambayo imechezwa jana na mingine leo, utasoma kwenye Mwanaspoti, gazeti lako la leo bora kabisa la michezo. Hiyo ni kwa uchache kabisa kwenye magazeti yako matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Habari hizi zipo kibandani kwako unaponunua magazeti mtaani kwako, popote pale ulipo. Pitia ununue nakala yako, jisomee habari hizi na nyingine nyingi kabisa. Lakini pia kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya zinapatikana mtandaoni popote pale ulipo. Tafuta uweze kujisomea habari hizi. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kusoma taarifa hizi. Nikushauri pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambao unanitizama kwa sasa, inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kutakie asubuhi njema.